Kwa hiyo wakati ni jambo muhimu sana, na ukitaka kujua umuhimu wa wakati, tizama nasi ya Qur'ani ambazo zile ayat karimat mukhtalifa min al-Qur'an al-Karim, Allah subhana anazungumzia kuhusu wakati. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kaapa kwayo, miongoni mwayo ni wakati. Allah subhana asema ndani ya Suratul Fajr aya ya kwanza, wal fajri, na hapa kwa alfajiri. Allah subhana anazungumza tena katika aya nyingine Suratul Asri aya ya kwanza, Allah subhana asema wala asri, na hapa kwa wakati wa alasiri, washamsi wa dhuhaha. Ahbabi alkiram, hii inatuonyesha ya sisi ya kwamba anna alwaqta, ya kwamba wakati ahamu shay'in, ni kitu kilicho na umuhimu zaidi fi umri almuslimi, katika umri wa Muislamu. Na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anazizungumzia mambo matano, kabla matano, alipoambia ashabi zake ridwanullahi ta'ala alayhim na Waislamu wote kwa ujumla, ightanim khamsan qabla al-khamsin, ightanim khamsan qabla khamsin, kimbilia mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Miongoni mwao ni waktuka, wakati wako kabla hujashikika. Na kwa kweli huu ndio wakati munasaba, ndio wakati mkubwa zaidi ambao kwamba mimi nawe tunaweza kuutumia wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.